Ni saa yako ya kuondoka. Yesu akitokea, ni wakati wako wa kunyanyua godoro, ya kunyanyua tatizo. Tatizo lilikuwa nalikalia, godoro alikuwa nalilalia miaka yote, ameparalyze, amepooza, hawezi kunyanyuka kwa sababu viungo havifanyi kazi, mwili wake umepoa, amelala kwa muda wa miaka mingi, amekata tamaa na haoni mtu atakayemsaidia, atakayemnyanyua pahali pale, atakayempeleka kwenye maji yale ili apate kupona. Na sheria haiwezi kapingika, lakini anasema amekuja Yesu ili atukomboe kutoka kwenye laana ya sheria. Amekuja tutoe kwenye laana ya Torati. Sheria inasemaje ili upate kuinuliwa? Sheria inasemaje ili upate kupona? Sheria inasemaje ili utoke mahali ulipo uende katika viwango vingine? Lakini Yesu akija, yeye ni mwisho wa sheria, na ndio maana alitembea juu ya maji, kwa sababu sheria inasema huwezi ukatembea juu ya maji. Yeye akaja kuvunja ile sheria ya wanadamu kushindwa kutembea juu ya maji. Yesu akatembea juu ya maji. Sheria inasema watu 5,000 wakashindwa kula mikate mitano na samaki watatu, lakini Yesu alipotokea akaivunja ile sheria, akaamuru watu wakae chini, wale mikate mitano na wale samaki watatu. Na Biblia inasema kwamba wakala watu 5,000 wakashiba, wakasaza, wakabeba na vikapu vyao wakarudi nyumbani, kwa sababu Yesu Kristo ni mwisho wa sheria. Amekuja kuvunja zile sheria za asili ambazo watu zilikuwa zinawakandamiza, zilizokuwa zinawatesa, zilizokuwa zinawafanya wasifanikiwe, zilizokuwa zinawafanya waendelee kukaa kwenye magonjwa. Yesu anapotokea anakuja kuvunja ile laana ya sheria. Iko sheria ambayo imekubana, iko sheria ambayo imekukalia, iko sheria ambayo imekufanya jinsi hapo ulivyo, iko sheria ambayo inakufanya wewe ukae katika mateso, wewe uendelee kulala kwenye tabu, uendelee kulala kwenye shida, uendelee kukaa kwenye magonjwa, uendelee kukaa kwenye laana. Yesu amekuja anasema alifanyika kuwa laana kwa ajili yetu ili tutoke kwenye sheria, laana ya Torati. Torati ilikuwa inasema, sheria ilikuwa inazungumza, sheria ilikuwa inambana yule mama, hakuna kupona kwa sababu ya sheria, hakuna kutoka pale kurudi nyumbani kwake kwa sababu ya sheria, hakuna kusalimika mahali pale kwa sababu ya ile sheria iliyowekwa. Lakini Yesu akatokea, na alikuwa amemuona yule mama kwa muda wa miaka mingi, alikuwa anayajua matatizo yake kwa muda mrefu. Kabla hajazaliwa yeye alimuona. Kumbe Yesu anatujua, kumbe Yesu anatuona toka mbali, kumbe Yesu anaangalia tulivyolala kwenye mateso, ulivyolala kwenye shida, ulivyolala kwenye matatizo, ulivyolala kwenye dhambi. Yesu anaona, na ndio maana alimuona Nathanaeli kabla hajafika kwa Kristo, akamwambia, tangia ulipokuwa kwenye ule mti ukizungumza na Andrea, mimi nalikuona. Akashangaa, huyu ni mtu wa namna gani ambaye hanatuona hata mahali ambako yeye hayupo, lakini macho yake yanafika. Yesu anaona, anaona hata moyoni mwako unayowaza, anaona hata kazi unazozifanya. Yesu anaona, anaona mahali umelala kwenye mateso, anaona, anaona jinsi ambavyo unashindwa kutoka mahali ulipo, anaona taabu ambayo unaipata na maumivu ulionayo. Aliwaona wana wa Israeli wakiwa wanateseka, wako kwenye mikono ya Farao na sheria haiwezi kawatoa wakawa huru, lakini Yesu Kristo alipotokea, yeye amekuja kutukomboa, amekuja kututoa kwenye laana ya Torati, amekuja kutuondoa kwenye mateso, amekuja kutuondoa kwenye shida, kwa sababu imeandikwa kwamba yeye aliangikwa juu ya mti, alifanyika kuwa laana ili apate kutukomboa, hatutoe kwenye ile laana ya Torati, laana ya sheria. Sheria ya dhambi ni mauti, lakini Yesu akifika, yeye anaondoa mauti, anaweka uzima. Sheria ya dhambi ni jehanamu, lakini yeye ameangikwa juu ya mti ili tutoke katika laana na adhabu, tuanze kuwa na mwelekeo mwingine. Yesu akamwambia yule mtu, unataka kuwa mzima? Akasema, sina mtu, sina uwezo, sina namna, sina namna yote ya kufanya. Lakini Yesu akitokea, ana namna ya kukuponya. Yesu akitokea, ana namna ya kukubariki. Yesu akitokea, ana namna ya kukuinua, kukutoa mahali ulipo. Yesu akikutokea, ana namna ya kutenda kwa jinsi tofauti ambavyo wanadamu hawawezi. Yule mama akamwambia, jitwike godoro lako na uondoke mahali pale. Yesu akija anasema neno la kuondoka. Yule mama akahamishwa, Akabeba godoro lake akawa mzima, na Biblia inasema kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato, na ndio maana anasema fahamu neno hili ya kuwa wale wana wa Ibrahimu, wale walio wa Kristo ni wana wa Ibrahimu, ni walisi pamoja na wa Ibrahimu, wana imani kama ile ya Ibrahimu. Laana ya torati iliyokuwa inasema hakuna kupata mtoto kwa sababu yeye ni kikongwe, kwa sababu yeye ni mzee, ile ikaangushwa chini, sheria ikaangushwa, sheria ikapinduliwa, sheria ikabatilishwa, pamoja na ukikongwe aliyokuwa nao, pamoja na utasa wa Sara aliyokuwa nao, lakini kwa Bwana sheria ikavunjwa, akapata mtoto Isaka, akapata mtoto Isaka, akaondoa ile laana ya torati, akaondoa ile laana ya sheria, sheria zilizowekwa ili usipate kufanikiwa, zilizowekwa ili usipone, zilizowekwa ili usiinuliwe, zilizowekwa ili usibarikiwe. Yesu anapotokea anafanya ukombozi, anakutoa kwenye laana ya sheria, pamoja na kwamba sheria zilikubana, lakini anaandaa baraka kwa ajili yako. Sheria zilisema hautafanikiwa, lakini yeye anasema utabarikiwa. Sheria zinasema hautainuliwa, lakini Yesu akija anasema utainuliwa. Alimkuta yule mama amelala mahali alipo kwa muda mrefu, akamwambia aondoke mahali alipo, aende nyumbani kwake, aendelee na shughuli zake. Yesu anaweza akakutoa hata wewe mahali ulipokaa, mahali unapoteseka, mahali unapolala, mahali unapopata shida, akakuondoa uondoke, uende kwenye sehemu yako. Umefika wakati ambao Bwana alikwea pamoja na watu wake kwenda Yerusalemu, na akaingia kwenye mlango wa kondoo, akaanza kuangalia kwenye vyumba vyao jinsi wanavyoteseka. Na ndio maana Yesu akiingia mahali hapa, anayaona mateso ya mtu, anaona shida zako, anaona matatizo ulionayo, anaona hali yako inayokutesa kwa muda mrefu. Na sasa yuko mahali hapa Yesu mchana wa leo, ili apate kukuondoa mahali ulipo, akupeleke katika hatua nyingine.